Diamond Platnumz baada ya kuposti video hii hapa ambayo inaonyesha watu kutokea China, nadhani kama sio Korea, walikuwa akicheza ngoma yake ya Shu akiwa na Ncheli Nkosi kutokea South Africa. Ni ngoma ambayo inafanya vizuri by the way, na unaona kama hivi imeenda viral sana. Sasa kupitia Insta story yake aliandika, baada ya kuposti hii video akaandika, baadaye nitakuja na makala ya kuwafunza na kuambia kwa nini amapiano nyingi za wasanii wa nyumbani zinaishia kuwa piano za bongo tu na zangu zinakuwa za mataifa mbalimbali. Akiwa amekompea na hii video ambayo inaonekana hawa watu kutokea Korea nadhani wakiwa wanacheza hii ngoma hapa ya Shu. Sasa hii ni kama dongo fulani hivi kwa watu ambao wanafanya mapiano pia Tanzania, kwa sababu ni wasanii ambao wanafanya mapiano zinazogota hapa hapa nyumbani kwa madai ya Diamond Platnumz, na amesema kwamba yeye za kwake zinaenda kimataifa zaidi. Sasa mimi nakuachia pia wewe swali. Unadhani ngoma gani ya mapiano ambayo unaifahamu imeenda viral sana kutofautisha na ngoma za Diamond Platnumz? Labda hichi anachokiongea ni cha uongo. Niambie kwenye comment section hapo, unadhani ngoma gani zaidi ambayo unaijua ya mapiano kutokea Tanzania imevuka pia mipaka tofauti na hizi za Diamond Platnumz, na ni ngoma gani ambayo unaikubali zaidi kwenye upande wa mapiano kwenye comment section? Hiyo ndio sehemu yako. Mimi naitwa Lee CK Papi wa moto kabisa. Thank you for your time, thank you for watching. Usisahau kunifollow, kusubscribe Bongo Plus TV.